Yes, ebana, hakuna kitu kizuri kama kuwa na furaha ndani ya nyumba, au sio? Miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta amani ndani ya nyumba ni kuwa na furaha, sawa?
Yeah.
Yes, hii nimetoka kwa Harmonize, Konde Boy, Jeshi, au sio?
Konde Boy jeshi. Siku hizi anajiita Soldier.
Miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavitamani sana kwenye maisha yake ni kuona Kajala pamoja na Paula na yeye pia kuwa ni watu wenye furaha na amani toka yatokea yale yote ambayo yalitokea kipindi cha nyuma.
Ndio.
Hii ni Rick Media, mimi naitwa Lanka Ting, niko na Mansur.
Okay. Yes.
Kaka, ni kitu gani ambacho kinakupa furaha sana ndani ya maisha yako?
Ndio. Mimi. Cha kwanza mimi bwana, furaha ya familia yangu.
Okay.
Yaani bwana, panapokuwa kuna uwepo wa familia yangu, yani familia yangu ikiwa na furaha binafsi, mimi mwenyewe furaha inakuwa imejaa.
Tunakumbuka yote ambayo yalitokea kwenye familia ya Harmonize, eh? Kipindi kile ambacho yupo na Kajala, wakaenda mpaka wakazenguana, wakaachana.
Konde Boy.
Stories zikawa nyingi kwamba anamtaka Paula na vitu kama hivyo. Zikasambaa videos ambazo wengine waliziona na vitu kama hivyo, eh?
Ila Lanka, tuongee ukweli. Video mliziona? Mliziona kweli?
Stories zipo na zilitokea mpaka ikapelekea wakagombana Kajala na Harmonize wakaachana kabisa, eh. Tukaona Harmonize analia sana kwenye status na vitu kama hivyo. Sasa mara baada ya kurudiana tuliona pia kama Paula alikausha kabisa, alikula buyu mpaka wanavishana pete Kajala pamoja na Harmonize.
Alikula buyu. Ndio.
Alikuwepo lakini hakushow love, kupost na vitu kama hivyo.
Mimi Lanka, kwanza nikuulize kabla hujafika mbali.
Nakumbuka, eh?
Katika kile kitu ambacho kilitokea kipindi cha nyuma.
Yep.
Sio kama tunakumbushia, tunafufua makaburi ambayo tayari tumeazika, ila nataka nikuulize kitu kimoja. Hivyo uliamini kama kutakuja tena kuwa na furaha kati ya Kajala, Paula na Harmonize baada ya lile soko soko lililotokea?
By the way, vitu vinabadilika. Vitu vinabadilika, ndio maana watu wanazaliwa, wanakuwa, wanazeeka, wanakufa. Si unaelewa? Hizo ni stages. Kitu ambacho kinatokea leo usihisi kwamba kitadumu maisha yake yote, yani kitakuwepo tu kwenye maisha wewe kila siku, si unajua?
Okay.
Yes, kuna sometimes yes, sometimes no. Hiyo kitu ipo. Sasa kupitia Insta story ya Harmonize ameshare video ikimuonesha Kajala pamoja na mwanae wanacheza.
Wanazungushana hapa.
Yes, kuna wimbo anaucheza pale na
Bwana bwana bwana. Nyimbo ya nani kwanza? Ya baba au ya nani?
so wimbo wa baba ni family tu wanafurahi na vitu kama hivyo.
Familia.
Sasa kupitia Insta story yake ameshare video hiyo pamoja na kuisindikiza na maneno haya hapa.
Okay.
Mi by the way nitatafsiri kwa Kiswahili maana ameandika kwa Kiingereza.
Yeah.
Ilikuwa ni ndoto kuona familia yangu ina furaha tena. Mungu amelifanikisha hilo. Hii video inanifanya nijihisi mwanaume wa kweli.
Hapo hapo.
Si umeelewa vizuri?
Rudia hapo.
Ehe, hii video inanifanya nijihisi mwanaume wa kweli. Sawa? Nitakuja hapo, sawa?
Okay.
Ehe, akapiga kila alichokipanga Mungu kinatokea. Usikatishwe tamaa, usikate tamaa. Sasa kupitia kauli hizo ambazo amezitoa kupitia hiyo video, wengi wamegusia pale kwenye hii video inanifanya nijihisi mwanaume wa kweli.
Ehe, yani kwa nini? Kwa nini? Yani,
By the way, nimeiposti pia kwenye account ya Instagram ya Rick Media.
ya nimeiona. Alafu nadhani pia ndio page ya kwanza kupost hiyo video.
Na ukiangalia comments ambazo zimeshuka pale
Mimi nizisome au niziache?
hatuzikaushie. Ni comments fulani hivi ambazo zinaonyesha kabisa kwamba 100% watu waliamini kile ambacho kilitokea, stories zile ambazo zilikuwepo. Watu waliamini 100%.
Lakini pia Lanka, tukienda mbele tukirudi nyuma, wewe unavyomuona Harmonize, sio kama tunaingilia maisha yake au mahusiano yake. Chizi lakini kama kapenda kweli bwana.
Of course love inaonekana na
Chizi kapenda. Unajua ukienda mbele, akakutana na wanawake mbalimbali, yani alikuwa na Brianna, umeona zile tattoo bwana walifuta kabisa, alifuta. Akaandika nani pale? Kama unakumbuka.
Nikwambie kitu, ukiongelea maana halisi ya upendo ukiwa unazungumzia hicho kitu unaweza ukataja pia penzi la Harmonize na Kajala, si unaelewa?
Yeah. Yeah, of course. Yaani ukisikia mtu amepitia, yani penzi lake limepitia mgogoro, basi huo ndo mgogoro.
Yes, hiyo ni miongoni mwa migogoro ambayo ipo kwenye mahusiano na mapenzi.
Okay.
Alafu yao ni kubwa sana. Hebu imagine inafikia hatua kwamba wewe unamhitaji mtoto wa mpenzi wako kimapenzi.
Subiri. Una uhakika?
Si ndo stories zilivyokuwa hivyo? Au haikuwepo? Story ndo zilikuwa hivyo. Kwa hiyo it means ilikuwepo. Stories zilikuwa hivyo mpaka wakaachana, it means kuna 80% ya ukweli.
Of course. Yeah. Sasa mimi bwana hapa mimi nahisi kuna kitu ambacho kinafichwa hapa.
Lakini end of the day wamerudiana.
Lanka, inabidi pia na sisi tuumize akili zetu.
Okay.
Mama kama mama, Kajala ana akili bwana.
Sure.
Unamjua?
True that.
Ndo wewe sasa yani wewe Lanka, hebu vaa kiatu cha Kajala. Hivyo je, ni kweli mtu alikuwa anamtaka mwanae alafu leo tena anarudiana na yule mtu ambaye alikuwa anamtaka mwanae? Mimi nahisi kuna kitu hapa kimejificha ukute.
Hicho hapana, kitu ambacho nimetoka kukuambia muda sio mrefu Mansur, kwamba vitu vinabadilika.
Mambo yanabadilika yani.
Lazima uzike kitu ili kiwepo kingine.
Sema amani inakuwa inapotea.
Hapana, si umeona the way love imekuwa kubwa zaidi ya mara ya kwanza.
Akija ndani mtoto, akija ndani mama,
Binadamu tunabadilika Mansur, tunabadilika sana, na kilichotokea ni hali ya kibinadamu tu.
Okay.
Ni tamaa za kibinadamu zinakuwa kwa kila binadamu.
Yeah, of course kweli.
Hakuna mtu ambaye hana tamaa. Hata wewe pia unaliona hilo.
Yeah, kweli, kweli.
Yaani hakuna ambaye hana tamaa. Kwa hiyo ni vitu fulani hivi vinakuwa gepo tu.
Alafu kuna muda pia wanaume si unajua wana ile tabia ile. Wana ile tabia ya kuona kuwa huyu mwanamke nipo naye lakini siwezi kudumu naye. Ndio utakuta mtu analeta tamaa, utakuta kwa rafiki yake, kwa nani, umeona?
Kwa hizo ni tamaa fulani tu ambazo zipo kwa kila mwanadamu.
Yeah, kweli.
Zipogo tu. Na mimi ninachokiona kwenye penzi la Harmonize na Kajala ni kwamba kitu ambacho nimejifunza kikubwa ndani yao, inabidi usamehe vitu vingine viendelee.
Kweli. Mambo yaendelee.
Lakini kingine tutafute hela.
Pesa yani. Kwa nini?
Pesa itafutwe.
Pesa ndio inaweza ikakufanya upate furaha tena. Kwa hiyo nataka uniambie furaha ya Konde Boy, furaha ya Kajala sasa hivi ni kwa sababu Harmonize ana pesa au?
Sijasema hivyo, lakini pesa inabidi tutafute vijana kwa kweli, nisiwe muongo.
Pesa itafute vijana, vijana tutafute pesa.
Sisi ndo tuitafute pesa kwa nguvu zote.
Okay. Inawezekana tukapata furaha ambazo tulizikosa pia.
Of course.
Maana ujue tukienda mbele tukirudi nyuma pia 7 6.
Dakika 7. Toka muda ndio tunaongea. Sawa, tuendelee.
Umeona tukienda mbele tukirudi nyuma bwana, kwa lile ambalo lilikuwa limetokea kipindi kile.
Yep.
Sidhani kama kuna mtu ambaye aliweza kuamini, anaweza yani aliamini kuwa Harmonize tena anaweza kuja kurudiana na Kajala. Umeona? Kama sasa hivi pia kuna muunganiko wa familia kati ya Kajala, Harmonize pamoja na PAULA.
Yep.
By the way ni kitu kizuri sana kwa sababu mimi leo Lanka nataka nikwambie kitu kimoja. Wanasemaga kwenye mafanikio ya mwanaume basi kuna mwanamke nyuma, si ndio?
True that.
So nataka uniambie leo Harmonize akipanda akiwa bora zaidi ya mwaka jana, zaidi ya siku zilizopita, basi ni nguvu ya Kajala, si ndio?
By the way, na hata akishuka pia ya Kajala pia.
Ni nguvu ya nani? Tunamlaumu nani?
Kajala. Si unaelewa?
Ehe.
Yaani mwanamke ni kiumbe ambacho kina uwezo wa kukupandisha au kukushusha kwa sekunde tu
Oh oh. Okay.
na bila kutumia nguvu. Kikishajua udhaifu wako tu, kina uwezo wa kukushusha na kukupandisha pia. Si unaelewa?
Yeah.
Mi by the way napenda sana love ambayo anaionyesha PAULA sasa hivi kwa Harmonize.
Of course hata mimi pia naridhika nayo sana.
Nimeipenda.
Kama binadamu kusamehe ujue ni kitu ambacho kinatakiwa.
Yeah. Yeah.
Okay?
Yaani kuna vitu ambavyo ukiviacha vipite unakuwa na amani kwenye moyo.
Neno moja kwa familia basi Lanka.
Unakuwa na furaha. Love is good.
Love is beautiful.
Love is beautiful.
Okay?
Bana, una maoni gani kwenye hila hapa ambalo linaendelea ndani ya familia ya Kajala, Harmonize pamoja na PAULA? Tupe comment yako kupitia uwanja wa comments hapo chini. Mimi naitwa Lanka Ting, nilikuwa na Mansur. Hii ni Rick Media, bye bye.
Yeah.